Uamuzi wa Tanzania kuhamishia makao yake makuu mkoani Dodoma umeanza kuungwa mkono na miongoni mwa watu wa awali ni ubalozi wa Ufaransa unaofungua ubalozi wake. Uzinduzi huu unahusisha pia ofisi ya shirika la maendeleo la Ufaransa AFD, huku taifa hilo likisisitiza kuvutiwa na usalama uliopo nchini na kwamba nchi ni salama.
We are very happy to be here in Tanzania in general.
Tuna furaha sana kuwepo Tanzania kwa ujumla, sio tu kuwepo Dar es Salaam ambayo ni nyumba ya amani kama ilivyo tafsiri yake, pia Dodoma, japo sijui maana ya Dodoma, lakini na furaha kuwa hapa na tunaamini mamlaka za Tanzania ni washirika wetu, tunawaheshimu.
Not only in Dar es Salaam, Dar es Salaam, the house of peace, that's the meaning of that word. And also Dodoma. I don't know what's the meaning of Dodoma, but I'm very happy also to be here. And we trust the Tanzanian authorities are foreign partners that we respect.
Ni mwendelezo wa matokeo ya juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuimarisha ushirikiano na nchi zetu na nchi mbalimbali na mashirika mbalimbali ya kimataifa. Lakini pia ni matokeo pia ya kukuza biashara na uwekezaji ndani ya nchi yetu. Tunashirikiana katika mambo mengi, biashara na uwekezaji ni mojawapo, na mmesikia yaliyoelezwa ni nini kinafanyika na mafanikio yaliyotokea, lakini pia kuiendeleza nchi yetu kiuchumi na kijamii.
Huu unakuwa ni ubalozi mdogo wa tatu kufunguliwa hapa Dodoma tangu serikali kuhamia, ukitanguliwa na ubalozi wa Jamhuri ya Watu wa China na Ujerumani. George Mbara, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.